Habari ya jioni mtazamaji wangu, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji, kabla sijakuletea habari za jioni ya leo, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Mwanabiashara Jimmy Wanjigi ameikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa vile ambavyo maofisa wa usalama walitumia nguvu zaidi kuwakamata waandamanaji wa vijana wa Generation Z wakati vijana wa Generation Z ama Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya mwezi wa sita kupinga ile finance bill na pia kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na Jimmy Wanjigi akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba William Samoei Ruto ndiye alichochea na anajua yale mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini Kenya, na haswa kuhusiana na vile ambavyo vijana walikuwa abducted, wengine wakauawa, ili hali yeye alibaki kimya. Na mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, ningependa tukukupa fursa uweze kusikiza vile ambavyo Jimmy Wanjigi amezungumza siku ya leo, alafu tutaendelea.
Message directly to William Samoei Ruto. Directly to him. Crooked Ruto is responsible for the illegal abductions and killings. Today, we stand in solidarity and empathy with all the families here and those who did not make it to come for their sons and daughters who have been abducted and have disappeared. It is devastating for a family and friends when a loved one disappears. Yet this is a harsh reality facing Kenya today. I myself am very touched by the plight that has been going on, and more so because Bob Njagi and the Longman twins came to visit me in Kamkunji after I was illegally arrested by the police. They were abducted after visiting me. This is 3 weeks now, and they have not been seen, notwithstanding a lot of the court orders. So this is a direct affront to some of us personally. Your pain is my pain. We are sounding the alarm. We are on the edge of an abyss and moving speedily in the wrong direction. We must wake up and collectively demand for truth, accountability, and justice. Many times it is said that if it happens to one, we keep quiet. It happens to another, we keep quiet. Eventually, it will land in each of our doorsteps. We saw this during the abductions of so-called terror suspects. We've seen it over the years. But because there is a security team that tells us that it's for our benefit, we keep quiet. Today, they have extended it to people who have been peacefully demonstrating in this country. Abductions is becoming a way of life. Extrajudicial killings, a way of life. This is not the Kenya that was envisaged even by the makers of the new constitution. The terrifying illegal abduction.
Na mtazamaji, kila Mkenya kulingana na katiba ya Kenya ako na haki ya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani, na hivyo ndivyo ilikuwa inafanyika wakati vijana wa Generation Z walikuwa wanaandamana hapa nchini Kenya kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Lakini serikali ya William Samoei Ruto ilionekana kutumia nguvu zaidi kusababisha vifo vingi vya Wakenya wa vijana wa Generation Z, na pia kuna wale ambao walikuwa abducted na wengine wakapotea, na mpaka siku ya leo mtazamaji wangu, bado kuna vijana ambao hawajawahi patikana. Na siku ya leo pale mahakamani, mtazamaji wangu, bado kuna activists ambao walikuwa wameenda kwenye mahakama wakidemand justice kwa wale Wakenya ambao walipotea wakati Maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 yalikuwa yanafanyika hapa nchini Kenya. Na Jimmy Wanjigi, kama vile ambavyo umesikia amezungumza, anamlaumu William Samoei Ruto kwa sababu kitu cha kwanza, mtazamaji wangu, wakati yale maandamano yalikuwa yanaendelea, koti ilikuwa inatoa uamuzi kila saa ikisema ya kwamba kila Mkenya ako na huru wa kufanya maandamano na kwa hivyo maofisa wa usalama hawastahili kutumia nguvu zaidi. Na pia Inspector Jenerali wa polisi, mtazamaji wangu, pia na yeye alikuwa amesema ya kwamba Wakenya wako na haki ya kuandamana na kulingana na katiba ya Kenya wa maandamanaji ya amani yanaruhusiwa hapa nchini Kenya. Lakini licha na hayo maamuzi yote ambayo yalikuwa yametolewa na Inspector Jenerali pamoja na koti, bado serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya William Samoei Ruto ilionekana ikitumia nguvu zaidi. Na hata katika yale maandamano, mtazamaji wangu, ya wale vijana wa Generation Z, kuna baadhi ya maofisa wa usalama ambao walikuwa wamejifunika kabisa, yani wamejifunika mpaka hawaonekani, hata huwezi jua huyu ni gaidi, huwezi jua kama ni askari. Na hao haswa ndio walikuwa wanatumika kuangamiza vijana wa Generation Z ama kuwaumiza kwa kuwapiga risasi. Na ilifika mahali mpaka koti yenyewe ikasema ya kwamba kama maofisa wa usalama watakuwa wanahusika kwenye maandamano yoyote hapa nchini Kenya, basi wanaruhusiwa, kitu cha kwanza wakuwe na name tag na ile service number, waoneshane kabisa jina yako na namba yako ya kazi, na pia usijifunike, ubaki tu hivyo, uso ikue iko very clear, unaonekana. Ndio kama kuna ofisa wa usalama yoyote ambaye atasababisha mauaji ama atatumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, akuwe ameonekana ndiye nani. Kwa sababu ilivyokuwa inaendelea, mtazamaji wangu, Wakenya walikuwa wanaenda kuumia na ijulikani na ni nani ambaye amewaumiza. Unatokea kwenye maandamano unasikia kuna mauaji, ikifuatiliwa ambao walisababisha mauaji sio wale polisi wa kawaida ambao walikuwa wanawatupia waandamanaji tear gas. Kuna wengine ambao walikuwa wamejifunika uso, hawajulikani ni nani, na tuliweza kushuhudia wengi wao walikuwa wanajitokeza kupinga yale maandamano ya vijana wa Generation Z wakijaribu kusema kwamba eti wanawazuia, lakini katika kule kuwazuia walikuwa wanatumia nguvu zaidi. Vijana wa Generation Z, mtazamaji wangu, hawakuwa na silaha yoyote, lakini serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa inatumia nguvu zaidi. Yaani ni kama walikuwa na deal na terrorist. Sijui ni kwa nini serikali ya William Samoei Ruto ilifika mahali eti wanatuma mpaka snipers wakuje kudeal na vijana wa Generation Z. Na ujumbe kutoka kwa Jimmy Wanjigi, mwanabiashara, amesema ya kwamba bado watapambana na hii serikali ya William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu bado kuna Wakenya wengi ambao walitiwa mbaroni, walikamatwa, walikuwa abducted, lakini bado hawajaweza kuwa released na bado wako detained, wengine wameuawa. Ndio manake wana demand justice, yaani haki itendeke kwa Wakenya, na William Samoei Ruto ajue ya kwamba muda wake pia yeye utafika, kwa sababu hatoendelea kurule Kenya kwa hivyo ambavyo wanafikiria kwa njia ya kifua kuangamiza watu vile ambavyo anapenda. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.